Ya, na kidogo kwa kuongezea hapo, ameongea mfano mzuri kwamba kuna madanguro ambao yapo baadhi ya maeneo, madanguro haya yanaongozwa na watu wazima, ile hali wanaotekeleza hilo jukumu la kudangula ni vijana. Sasa anaonekana nani?
Jukumu la kudangula, eh?
Yeah, anaonekana pale ni kijana.
Msamiati mpya tumepata.
Anaonekana pale ni kijana, lakini mtu mzima ndiye ameweza yes.
Amewezesha.
Na mimi nilikuwa naongea hapa siku kadhaa zilizopita kwamba kijana anaona wapi? Anaona jinsi ambavyo mtu mzima kamomba yeye rushwa. Anatoa leo rushwa, kesho ataomba yeye akija kupata iko cheo. Kwa sababu aliona akiomba rushwa na mtu mzima ambaye kwenye nafasi. Kwa hiyo nadhani watu wazima pia wana nafasi kubwa sana ya ku play part bila kutoa tuhuma, kwa sababu wao kwenye nafasi ambazo zinapelekea yule akaona na kuweza kujifunza. ACT Wazalendo, watu wazima pale kwenye chama wana play part gani ili kupeleka hii message kwenu, hasa vijana ambao nyinyi pia mnaongea na vijana wengine kwenye upande huu wa maadili? Wamekuwa ni kioo pia au kwenye kuongea pia wamekuwa na shauri vitu gani? Na unadhani pia kama nchi hawa watu ambao tayari hawapo kwenye kundi la vijana wana nafasi gani ya kusaidia vijana kutoka hapa kwenda sehemu nyingine wakiwa kwenye usalama zaidi?
Wana nafasi kubwa sana, na nimeongea hapa kwa sababu hawa wote ni mashahoda katika hili jambo la kuliondoa. Sisi ndani ya chama chetu kiongozi ni mfano. Yaani ukishaambiwa wewe ni kiongozi basi ni mfano wa kila kitu, na nimeeleza hapa tuna dawati hilo, tuna darasa kwa ajili ya kuzungumza, kumshepu kijana afanane na aenende, lakini haya mambo hayapo kimaneno tu. Ukitazama katiba ya chama, nikasema ibara ya 6 inataja misingi 10 ya chama, inakuelezea mambo ya uadilifu, inaelezea kupinga ubaguzi wa aina yoyote, inaelezea kuhusu mambo ya utu. Kwa hiyo mpaka tunasema wewe ni mwenyekiti labda wa vijana mkoa wa Dar es Salaam, au wewe ni mwenyekiti wa jimbo la Ilala, maana yake chama kimekupima na kimekuchuja katika zile sifa ambazo Yesu unahitaji kuwa nazo.
Zote zile.
Kwa hiyo viongozi wetu ni mfano tosha na ni vioo katika haya.